Tunaona kijana wa kiume ameshika sehemu za siri kwa sababu hana nguvu za kiume na anaona kabisa maumbile yanasinyaa.
Jesus. Yes.
Raboshandarabasaka. Yes, nafungua. Yes, maumbile yaanze kuongezeka sasa.
Jesus.
Ninafuta uchawi uliofanyiwa, narejesha nguvu kwa jina la Yesu.
Yes.
Pokea nguvu za kiume, pokea hapo ulipo, pokea hapo ulipo, pokea hapo ulipo.
Yes. Jesus. Yes.
Maumbile yapate nguvu.
Jesus.
Yes, viungo vipate nguvu kwa jina la Yesu Kristo.
Jesus.
Wote wenye mauvimbe, wote wenye henia za kiume, karabosaka, na yeyusha hizo henia sasa.
Jesus.
Ninafuta henia, ninafuta sasa,
Yes. Yes.
Wewe pia mwingine kwa Mungu inawezekana unapiga simu toka wapi, unaitwa nani? Yes, Robert, niambie Robert toka Gairo. Ulikuwa unasumbuliwa na nguvu za kiume, tuambie ehe. Na ulisikia wakati ninasema kuna mtu hana nguvu za kiume na maumbile yanasinyaa.
Yes.
Ulikuwa ni wewe? Ya. Basi Mungu alinipa neema hiyo juu yako, ameshakuponya sasa uko vizuri.
Amen.
Kichwa chako kimekufunga kimeondoka. Jasho bado inatoka, operation ya kiungu inazidi kufanyika. Uko salama tangu sasa, amini Mungu amekuponya, sawa?
Amen.
Na maumbile ndo amekuwa hivyo, hebu jikague vizuri. Kwa Mungu inawezekana. Unapiga simu toka hapo, unaitwa nani? Linus toka Kilosa, ongeza sauti, uniambie kitu gani ambacho Mungu amefanya kwako. Ndio.
Kuna miujiza ikitokea pale kwa nguvu za kiume.
Na wewe uko unasema na nguvu za kiume, ehe.
Maana ghafla mimi nikaona huku sehemu kitu kwa ikifika huku kwa ghafla sana.
Okay. Amina. Yes. Msikilizaji, wakati naombea nguvu za kiume, kijana anasema kwamba ana shida ya nguvu za kiume, lakini wakati nafanya maombi sehemu husika zilikuwa zinatikisika, si ndio? Maanake nguvu ilikuwa inarejea ambayo ilikuwa imeibiwa na shetani.
Amen.
Sasa kazi kwako tu.
Haina shida.
Wewe changamka tu, kazi kwako.
Sawa.